Tunalimalizaje sasa ile la MVP? Tunalimalizaje? Tunalifunga vipi ile la MVP?
Nitaelewa zaidi kama top 3 akiingia Jean Charles Ahoua, akiingia Walid Mzize pamoja na Leonel Ateba.
Pacome.
Pacome namuondoa kwa sababu mchezaji ambaye hawezi kuwa na consistency ama ambaye hawezi kucheza mechi zaidi ya 5 mfululizo aka impact matokeo ya timu yake, huyu siwezi kumpa cheo cha MVP.
Kwa hiyo ndugu yangu umesema top 3 yako ya MVP ni
Jean Charles Ahoua, Walid Mzize pamoja na Leonel Ateba. Hawa watu watatu ndio naona wana nafasi kubwa ya kuwa wachezaji wenye thamani kubwa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu. Kulingana na magoli waliofunga, assist walizozitoa zime impact matokeo ama mwendelezo bora wa vikosi vyao msimu huu.
Mimi binafsi namuona Jean Charles Ahoua, Pacome Zouzoua na Prince Dube. Mimi binafsi naona.
Siwezi kukupinga katika hilo kwa sababu hata hivyo hujatoka mbali sana, ila huyo uliyemweka na kufananisha na wale mashabiki wa Simba ambao wanaona Jean Charles Ahoua hafai kwa sababu hana udamu Pacome Zouzoua. Sio kwa ubaya lakini.